Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna. Amin ya Rabbi. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako na tukiendelea kuona insaniyatul Islam, wanadamu ulioko katika dini ya Kiislamu na rehma iliyoko katika dini ya Kiislamu ya taaddudiyatil fiqhiyya, rehma na wanadamu ulioko katika kutofautiana kwa wanazuoni katika rai zao. Tukiwa tuko katika kuzungumzia masala ya kukusuru swala kwa yule msafiri, na maana kukusuru swala ni kufupisha swala ambayo kwamba ni swalatu rubaiya, ambayo ni swala ya raka nne utaswali raka mbili, kama ilivyo katika Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika Suratu Nisa aya ya 101. Leo ikiwa halka iliyopita tulizungumzia hukumu ya kukusuru swala na tukaona namna wanavyoni walivyotofautiana. Kuna mwingine anasema ni sunna, kwa hivyo ni ruhusa kwa yule anayetaka kutimiza na anayetaka kuswali kusur kasran, kukusuru ile swala. Kuna mwingine anasema ni fardhi ukusuru swala ukiwa umesafiri, na rai nyingine ya Nana Aisha inasema kwamba swala ya kukusuru ni kukuwe na hofu katika ile safari, lakini kama kuna amani hakuna kukusuru. Tumeona katika halka iliyopita. Leo insha Allah tutazungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza ni sharti ya kukusuru swala, na jambo la pili ni muda gani ama ni siku ngapi unafaa ukusuru swala, na jambo la tatu ni kukidhi swala ikiwa hukuswali. Je, unaporudi utalipa namna gani? Hayo ndiyo masala ya leo kwa biaunillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukianza na swala la kwanza ni sharti ya kukusuru swala. Je, ni masharti gani ya kukusuru swala? Masharti ya kukusuru swala ni rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha, na ukisikia Jamhurul Fuqaha yani ni idadi kubwa ya wanavyuoni. Jamhurul Fuqaha wao wasema sharti ya kukusuru swala ni niyatu safar maa al-khuruj. Sharuti ya kukusuru swala ni niyatu safar, utie nia ya kusafiri maa al-khuruji, pamoja na kutoka, yani lazima utoke ule mji, huwezi kukusuru ukawa bado uko mjini kwenu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni nia, na jambo la pili ni wewe umetoka katika ule mji, hapo ndo unafaa ukusuru swala. Yani kutia nia ni uwe umekusudia, sio lazima useme nawaitu, la, uwe umekusudia kwamba mimi nitasafiri kwenda mahali fulani. Hiyo ndo sharti la kwanza. Je, kuna mtu ambaye kwamba anasafiri bila kukusudia? Naam. Mfano, wewe watembea pamoja na rafiki yako, ikiwa ni kwa miguu, ikiwa ni kwa kipando, mkawa mwazungumza, mkawa mwatembea bila kufahamu, mkijishtukia nyinyi mumefika mahali ambapo kwamba panafaa kukusuru bila kujua. Kulingana na Jamhurul Fuqaha, wao wasema la, hufai kukusuru maadamu hukunuia, hukukusudia kufika pale mahali. Kwa hivyo nia kwa Jamhurul Fuqaha ni lazima uwe umekusudia kusafiri. Na jambo la pili ni al-khuruj, ni uwe umetoka kutoka ule mji ambao kwamba unakaa ukawa uko safarini. Kwa hivyo hivi ni vitu viwili Jamhurul Fuqaha wanakuambia kwamba ni sharti kwa yule ambaye kwamba ni mwenye kukusuru. Rai ya pili ni rai kutoka chuo cha Dhahiri, Rai ya kutoka chuo cha Dhahiri, wao wakwambia haina haja ya nia, ni as-safar wal khuruj, haina haja kutia nia. Yani lau ule mfano uliowatolea, lau utatoka wewe na mwenzako mwazungumza mpaka mkafika sehemu ambayo kwamba unastahiki kukusuru swala bila kukusudia, maadamu wewe ni msafiri, maadamu umefika pale mahali ambapo kwamba pakusuru, wewe unafaa ukusuru. Nani anaosema hivyo? Chuo cha Dhahiri. Kwa hivyo hakuna ulazima wa kukusudia kwamba mimi natoka naenda mahali fulani, la, maadamu umefika sehemu ya kukusuru, akusuru swala. Kwa hivyo wao wasema ni asafar wal khuruj, na muhimu uwe umetoka, kama ilivyo kwenye hadithi ya rawahu Ahmad an Jabir bin Abdillahi, hadithi ambayo kwamba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ghazwatu Tabuk alitoka ndiyo akakusuru siku 20. Kwa hivyo rai ya kwanza tumeona sharti ya kukusuru swala. Jamhurul fuqaha wasema an-niyatu safar wal khuruj, utie nia ya safari na uwe umetoka katika ule mji. Rai ya pili ni rai ya kutoka chuo cha Aldhahiri, wao wasema as-safar wal khuruj, hakuna mambo ya nia. Kwa hivyo una haki kama wanavyuoni walivyotegua rai, na wewe una haki kuangalia ile rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo na umekinai nayo rai kama ile. Twende masala ya pili. Masala ya pili ni muda wa kukusuru. Ni muda gani unafaa ukusuru, ama ni siku ngapi unafaa ukusuru? Yaani wewe ushatoka, ushafika pale mahali unapokwenda kama msafiri, sasa unaruhusiwa kukusuru siku ngapi? Umekwenda shughuli zako ni za mwezi mzima, je, umeruhusiwa kukusuru mwezi mzima huo? Tuangalie rai za wanavyuoni wetu. Na kukuvunjika kwa kukusuru, yani kukamilika, yani mwisho wa kukusuru ni pale utakapotia nia ya kwamba wewe umetia nia ya ikama, yani mimi nimeamua sahihi kusettle mji kama hunu, basi wakati ule nia ya ikama nia ya kasri, yani sharti ya kukusuru ama wewe kukusuru swala huwa imeisha. Kwa hivyo kukusuru swala ni kuamua ama kutia nia kwamba mimi nimeamua kusettle mahali kama hapa, na uwe ule muda ambao kwamba wa kukusuru umeshapita. Muda wa kukusuru kuna muda wake kama tutakavyoona. Kwa hivyo tuangalie rai za wanavyoni, ni muda gani unafaa ukusuru swala ama ni siku ngapi unafaa ukusuru swala. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa. Wao wanasema unapokuwa kwenye safari umeruhusiwa ama yafaa ukusuru swala kwa muda wa siku 18. Ikipita siku ya 18 basi wewe utatimiza, yani swala zile za rubaia raka nne nne utaswali vile vile raka 4 baada ya siku 18. Kwa hivyo mwisho ni siku 18. Ukipitisha hapo utaswali kamili, utatimiza yani swala za raka zile ambazo kwamba ulikuwa kuswali raka mbili wakati wa kukusuru utaswali raka 4 kama kawaida yake. Hii ni rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa kwamba muda wa kukusuru swala ni siku 18 peke yake. Dalili yao ni kutoka wapi ama kwa nini wamesema ni siku 18? Lazima tujue yatoka wapi hii siku 18, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuambia, hajatuwekea muda wa kukusuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hadithi iliyosema kwamba muda wa kukusuru ni siku 18. Kwa hivyo wanavyuoni wanatoa istinbati, wanatoa kutokana na hadithi ama kutokana na aya ama kutokana na maneno ya wanavyuoni na ya mufassirun. Kwa hivyo chuo cha Abu Hanifa wao dalili yao ya kusema muda wa kukusuru ni siku 18, dalili yao wameitoa kwenye ile hadithi ambayo kwamba hadithi yenyewe rawahu Abu Daud.
Hadithi yenyewe imepokewa na Abu Daud an Imran ibn Husayn, asema kwamba anna nabiya sallallahu alayhi wasallam aqama bimakka, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa Makka kwa muda wa siku 18, 18. Alikaa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa muda wa siku 18, la yusalli illa rak'ataini, haswali isipokuwa alikuwa akiswali raka mbili kwa zile swala ambazo kwamba zilikuwa ni za raka nne, yeye alikuwa akiswali raka mbili kwa muda wa siku 18. Kwa hivyo wanavyuoni wa Abu Hanifa asema hii maadamu ni maruya tulionayo, kwa hivyo hizi ndio siku ambazo kwamba mtu anafaa kukusuru siku 18. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema ni siku 18. Kwa hivyo hii ni istinbati wameitoa kutokana na hii hadithi ya Imran ibn Husayn. Hii ndiyo rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa. Rai ya pili ni kutoka kwa Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha ambaye ni Imam Malik, Shafi'i na Hanbali, wao wasema kwamba muda wa kukusuru swala ni siku 4. Siku 4 zitakapopita basi wewe utatimiza ikiwa uko kule kule safarini. Kwa hivyo muda wako wewe ni siku 4 tu ukusuru swala, yaani swala 20. Swala 20 kwa siku ni swala 5. Kwa hivyo ukiziunganisha hizo itakuwa ni siku 4. Kwa hivyo wakati wa kukusuru ama muda wa kukusuru ni siku 4 tu. Utakapozidisha siku ya 5 utakuwa waswali kama wale ambao kwamba ni watu wa mji ule, utatimiza. Kwa hivyo muda wao ni siku 4. Hawa ni nani waliosema hivi? Ni Jamhurul Fuqaha. Na dalili yao wasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye Hijjatul Wadaa aliingia Makka tarehe 4, 5, 6, 7 akawa anakusuru. Tarehe 8 akaelekea Mina. Kwa hivyo hizi siku 4 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikusuru swala, yani swala ya raka 4 alikuwa akifupisha akiswali raka 2. Kwa hivyo hii ndiyo dalili ya Jamhurul Fuqaha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi siku 4 alizokaa alikuwa akikusuru. Kwa hivyo muda wa kukusuru uwe ni siku 4 kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rai ya tatu ni rai ya kutoka chuo cha Al-Dhahiri. Rai ya kutoka chuo cha Al-Dhahiri, wao wasema kwamba muda wa kukusuru swala ni siku 20. Yani wakati wa kukusuru swala ama siku za kukusuru swala ziwe ni 20 unapokuwa safarini. Baada ya siku 20 zimepita, 21, wafaa ni lazima utimize swala. Kwa hivyo siku 20 tu ndio unazo ambazo kwamba unaruhusiwa kukusuru swala. Ikipita hapo ni utatimiza zile swala ambazo kwamba ni swala za rubaiya. Na dalili yao ni dalili ya kutoka wapi? Dalili yao wasema kwamba ni ile hadithi ambayo kwamba rawahu Ahmad, afwan, rawahu Abu Daud an Jabir bin Abdullah. Hadithi yenyewe ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kwenye ghazwati Tabuk akakaa siku 20, wakana yaksuru, na akawa anakusuru katika hizo siku 20, yani swala ya raka 4 akawa anaswali raka 2 kwa muda wa siku 20. Kwa hivyo Adh-Dhahiri wasema hii ndiyo dalili yetu. Kwa hivyo tumeona kwamba wao wote hao wanavyuoni wametoa kutokana na ule mwenendo ama ile ambao kwamba alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kwamba ni Mtume ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba muda wa kukusuru ni siku 20 ama 18 ama siku 4. La, wao hii inaitwa istinbati. Rai ya nne ni rai ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yasema kwamba wewe maadamu ni msafiri, hakuna haja ya kuangalia muda kwamba ni siku 20, ni siku 18, ni siku 4. La, maadamu wewe ni msafiri, basi una haki kukusuru swala, Hakuna kuangalia bila ya kuangalia muda kwamba muda fulani Abu Hanifa muda, la. Maadamu wewe ni msafiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia maadamu wewe ni msafiri una haki ya kukusuru swala, hakukuwekwa muda wala jambo lolote. Kwa hivyo unaweza kukusuru swala maadamu wewe uko katika safari bila ya kuangalia muda. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya mwanachuoni ambaye kwamba anaitwa Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo tumekuta rai ziko nne. Rai ya kwanza inasema kwamba ni siku 18, rai ya pili inasema kwamba ni siku 4, rai ya tatu inasema kwamba ni siku 20, na rai ya nne, rai ya Ibn Taymiyyah, wao wasema kwamba kukusuru swala ni maadamu wewe ni msafiri, basi hakuna cha kuangalia muda, waendelea kukusuru swala. Hizi ndugu Waislamu ndio insaniyatul Islam, huu ndio wanadamu ulioko katika dini ya Kiislamu, na wewe uko na haki kuangalia kama vile wanavyuoni walivyokuwa na haki, kila mtu anatoa rai kulingana na kukinai kwake, kwa kukinai moyo wake. Na wewe nawe ndugu Muislamu una haki ya kuangalia wewe mwenyewe rai, sio mimi nikwambie chegua rai hii hii usichegue, la, wewe mwenyewe uchegue ile rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika nao. Kwa hivyo huu ndio muda ambao kwamba unaofaa kukusuru swala kutoka kwa wanavyuoni wetu. Swali la tatu ni kukidhi swala ya kukusuru. Vipi kukidhi swala ya kukusuru? Yaani wewe umetoka umeenda safari, iwe ni Nairobi, iwe ni Mombasa, ukawa shughuli ni nyingi, hukuwahi kuswali, ukarudi zako mji wako. Ukirudi sasa wataka kuzilipa zile swala ambazo kwamba hukuziswali ulipokuwa safari. Je, swala kama zile utalipa raka mbili mbili, yani zile swala ambazo kwamba ulikuwa wafaa kukusuru? Je, unaporudi mjini kwako unafaa ulipe raka mbili ama unafaa ulipe raka nne? Hii ndiyo kukidhi swala za kukusuru. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema kukusuru swala ikiwa uko safarini, ikiwa umesharudi na swala zile ambao kwamba hukuziswali wataka kuzikidhi swala kama zile wataka kuzilipa na usharudi, basi hapo utalipa raka nne, yani badala ya raka mbili kasran, wewe maadamu usharudi mjini utazilipa raka nne nne, yani vile ambavyo kwamba ni kawaida yake, sio usilipe vile vile kama ulivyokuwa safari, la. Asema kwamba hii ni ruhsa na ruhsa ishaisha, maadamu usharudi mjini, usharudi kwenu, ruhsa imeshaisha, si msafiri tena. Kwa hivyo wewe ni uziswali ukiwa ni kukidhi, kuzikidhi, kuzilipa, ni ulipe raka nne nne. Hii ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Abu Hanifa kwenye chuo chake wao wana rai tofauti na hii. Wao wasema la, yule ambaye kwamba hakuswali alipokuwa safarini, amerudi mjini kwao, yataka kuzilipa swala kama zile, atalipa kasran vile vile, atalipa raka mbili mbili, sio raka nne. Yani swala za raka nne atalipa vile vile mbili mbili kama alivyokuwa safarini. Kwa hivyo chuo cha Abu Hanifa wao wasema kwamba hii ilikuwa ni faradhi, kama wanavyosema kwamba wao ni faradhi swala ya kasran. Basi maadamu ilikuwa ni faradhi kwake yeye alipokuwa safarini kuswali raka mbili, basi anaporudi mjini akitaka kuzilipa atalipa vile vile raka mbili. Kwa hivyo tumeona rai ya kwanza Jamhurul Fuqaha, wao wanasema kukidhi swala za safari zile za kukusuru, unaporudi mjini ukawataka kuzilipa utalipa raka nne nne, yani zile swala za raka nne utaswali vile vile swala za raka nne. Abu Hanifa chuo chake watuambia la, wewe utakaporudi wataka kuzilipa zile swala ambazo kwamba ni kasran za kukusuru, utalipa vile vile kukusuru raka mbili mbili, sio nne. Ndugu Waislamu, hizi ndio rai za wanavyuoni wetu.
Na wewe ndugu Muislamu, kama ninavyokariri kila muda kwamba una haki kuangalia ile rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo na ufuate rai kama hiyo, na haina haja kumtia ila mwanachuoni. Hawa kazi walioifanya wameifanya kazi kwa ikhlas. Rai ambayo kwamba wewe waiona kwamba hainasibiani na wewe iwache, na mwenzako ambaye kwamba alochukua rai ambayo hukuichukua wewe usimkosoe. Na tuheshimu rai za wanavyoni na tuwaheshimu wanavyoni wetu. Rai halka itakayofuatia nitamalizia masala ya kukusuru swala, na usisahau kusubscribe katika hii channel ili upate kila mapya katika ilmu, na usisahau kushare ilmu hini kwa wenzako ambao kwamba watanufaika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia alladhina amanu wa amilu salihati. Kushare na kueneza ilmu ni katika amalu salihati, amali njema. Kwa hivyo, wa ila liqain akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.